Sasa ukisikia kuhusu mikopo kausha damu au mikopo umiza, watu ambao wamekuwa wadau wakubwa wanaonekana kuwa ni walimu, kwa sababu bado kimaslahi walimu katika taifa letu hawajawa katika hali nzuri sana. Wakati huo jitihada pia zikiendelea kufanyika kuona namna ambavyo walimu wanaweza kuboreshewa maslahi yao. Maslahi yao kwa maana ya ujira, lakini ujira nao pia kwa mtu yote, si mwalimu tu, hata mfanyakazi yote tu wa kawaida, mshahara hautoshi siku zote. Lazima uangalie namna gani ambavyo unaweza ukajikwamua pia kwa njia nyingine. Sasa hapa inabidi tupeane mbinu pia. Mbinu hizi kwa ajili ya walimu, lakini zinaweza zikakunufaisha pia na wewe unayetufuatilia ambaye si mwalimu. Tutazungumza hapa na viongozi wa Chama cha Walimu wa Shule za Binafsi Tanzania. Tunaye hapa katibu mkuu wa chama hicho Julius Mabula. Karibu sana katibu mkuu.
Asante sana Goodluck.
Naam, lakini vile vile Damas Chogo, huyu ni mkurugenzi wa elimu na mafunzo wa chama hicho.
Haya.
Karibu sana.
Asante sana.
Unajua ni wakati tuko hapa hili tulikuwa tunazungumza na walimu kwamba bana, mbona hili swala la hali ya kwenda kuchukua mikopo umiza, hali ya maslahi kuwa duni inaonekana sana ni kwa walimu wa umma. Hata nyie walimu wa binafsi mna shida hiyo? Akaniambia wewe hujui tu. Sasa hebu tuambie kuna shida gani? Kwa sababu sisi huku nje tunaamini kwamba walimu mnaofanya kazi kwenye shule binafsi basi mambo yanakuwa mazuri, katibu mkuu.
Ndio Goodluck. Nadhani ndugu yangu Goodluck na dada yangu hapa, mimi naomba nianzie hapo. Kwanza tunawashukuru Azam Media kwa kuweza kutupa hii fursa tuweze kuzungumza mambo haya. Kwanza naomba ni ueleze umma wa Tanzania kwamba ni kweli perception, tuseme kwa lugha ya Kiswahili ni mtazamo. Mtazamo wa wengi ukisema mimi ni mwalimu wa shule binafsi, wanajua tumejaa pesa mengi sana. Nadhani huo mtazamo ulianza kipindi kile bado shule za private zilikuwa chache. Kipindi hicho kweli na hata mkurugenzi wangu hapa alidiriki kuacha kazi ya umma kwenda kwenye shule, atakwambia baadaye, kwenda kwenye shule ya private.
Miaka hiyo.
Miaka hiyo, kwa sababu shule zilikuwa chache, halafu walimu walikuwa wachache.
Yeah.
Kwa hiyo serikali ilikuwa inaajiri walimu wote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo private walikuwa wanabaki hawana walimu. Kwa hiyo walimu walikuwa ni wa kugombania kati ya public na private.
Na private. Ndio.
Lakini kwa sasa unazungumza, yani mikoa yote ya Tanzania bara, yani shule za private ni nyingi mno.
Ndio.
Na bahati mbaya hazina hadhi moja, zina hadhi tofauti tofauti. Zipo za mashirika ya kidini, zipo za watu kama wewe, zipo za chekechea. Kwa hiyo imefika hatua shule zimekuwa nyingi nyingi. Na bahati mbaya nyingine mtaani pia tuna walimu wengi sana.
Yeah.
Yaani hata serikali ikiamua kuajiri leo na private wakaajiri hatuwezi kuwamaliza.
Yeah.
Sasa ile ilichangia pia mambo sasa kuanza kuwa magumu.
Yeah.
Labda nimalizie kwamba ulipowazungumzia kwamba walimu wa umma kwamba wao wanaonekana kama vile wana shida, hapana. Tena sasa kati ya walimu sasa ambao wako vizuri sasa kwa sasa hivi ukilinganisha na walimu wa shule za binafsi ni walimu wa shule za umma, kwa sababu serikali walikuja wakaboresha vizuri sana, wakawekea program za mikopo ambayo wakurugenzi wa halmashauri majina na manispaa na miji wanawadhamini. Sasa huyo mwalimu anayeamua kwenda kwenye mikopo umiza ni kutoka kwake mwenyewe tu. Kwa hiyo wanadhaminika ngazi ya halmashauri na wanachukua pesa NMB wanakopesheka, na ndio maana kwa sasa hivi walimu wa umma kidogo wengi wanajikwamua sana. Asiye na kagari na kapikipiki, yani wameenda. Ni tofauti ukikompare na wa private. Sasa hivi private kilio chetu, naomba nitamke kabisa wazi kwamba kilio chetu kikubwa.
Ndiyo.
Na hata sasa hivi tulisikia kwamba serikali imetangaza nafasi za ajira. Ndio maana wako mnaona maombi yanakuwa mengi zaidi ya uhitaji. Kwa hiyo aliyeko private anatamani ni lini mimi nitaingia serikalini.
Kweli?
Huko ndio kwenye usalama. Nakushukuru sana.
Ni kweli Mwalimu Chogo kwamba unatamani kwa sababu wewe huyu bwana yeye alitoka serikalini akaenda private. Sasa hivi unataka kutoka tena private kurudi serikalini.
Amesema vizuri katibu mkuu kwamba hizi shule zinatofautiana. Kuna ambayo shule chache mtu yuko private haoni haja kwenda serikalini, lakini zilizo nyingi mtu anatamani serikalini.
Yeah. Yeah.
Kwanza sababu kubwa
Ndio.
ni job security.
Usalama wa kazi yake.
Inakuwaje hiyo?
Yes. Kwa hiyo mtu akiwa serikalini anaona yuko comfortable zaidi.
Mazingira yakoje?
Ukiwa private security inaweza ikapatikana Labda kama wewe ni mwalimu mahiri sana, lakini pia na taasisi yako ni taasisi inayojimudu, ambazo shule hizo ni chache sana, lakini nyingi zilizobaki mtu anakuwa pale mguu mmoja ndani mguu mmoja nje, anasubiri serikali itatangaza lini niende wapi serikalini.
Eh. Eh. Sababu ukishaajiriwa serikali unasema hapo ni mpaka mafao hapo.
Yes, unaona.
Long time job and pensionable.
Labda niongezee hapo Bwana Goodluck
Exactly.
Eh.
kwamba wale watumishi wa umma wana mkataba unaitwa permanent contract and pensionable.
Mm.
Mimi ni shukuru serikali na mimi huwa sisifiagi ovyo ovyo, na naomba ni declare interest kabisa.
Mm.
Kwa kweli serikali ya awamu ya sita Mama Samia wanatuunga mkono sana sisi kama chama. Kwa mfano tarehe 19 mwezi ya Februari tulikuwa na kikao kizuri sana na kamishna wa kazi kule Dodoma na hawa viongozi wa vyama vya wamiliki wa mashule.
Mm.
Unajua shida kubwa ya private sector kwenye nchi ya Tanzania, waajiri wanaiogopa sana mikataba ya kazi inayokidhi vigezo vya kisheria ambayo inalinda maslahi ya mfanyakazi.
Mm.
Hiyo mikataba inaogopeka kama sumu.
Kwa nini?
Na mimi nimekuwa namba moja, nimeisemea sana hiyo mikataba. Kamishna wa kazi anajua, waziri anajua, waziri Ndalichako anajua.
Unadhani kwa nini kwa nini waogope sasa?
Kwa sababu ni kitu ambacho kinaenda kulinda maslahi ya mfanyakazi. Hiyo ni hoja kubwa sana, na unaweza ukaichukua kwamba kwa nini aogope mkataba?
Mm.
Lakini kiukweli ni kwamba mkataba ni kinga ya ajira, ndio ajira yenyewe.
Yeah.
Sasa tumezoea kuajiri watu ndio cheap labors ili tuwatumie kujinufaisha. Na ndio maana nimekaza na uso kwenye hilo eneo kwamba tuna employ watu ambao ni cheap labors, kwamba huyu nitamwajiri leo, kesho nitamfukuza na siwezi kuwa answer popote pale.
Mm.
Kwa hiyo mtu anayefanyishwa kazi bila mkataba yuko tayari kupokea hata 100,000.
Mm.
Ninazungumza with confidence kwamba tuna graduate wanakuwa
Kumbe kuna walimu wa private wanafanya kazi bila mkataba.
Na hii changamoto ipo.
aya. Kwenye nchi yetu ya Tanzania tuna walimu wengi sana wa private sectors.
Eh.
Na niseme tu walimu.
Sasa wao kwa nini wanakubali kufanya kazi bila mkataba?
Na hilo swali umenihoji vizuri sana. Alinihoji hata kamishina wa kazi kwamba hivi nyewe walimu mbona mmesoma?
Mm. Mm.
Kwa nini mnakubali?
Kwa nini ukubali kufanya kazi bila?
Hoja ya kwanza nilimjibu vizuri sana kama nikamwambia hoja ya kwanza, uhitaji wa ajira ni mkubwa.
Mm.
Na elimu yetu tulisoma inatuandaa. Hata wewe Goodluck usingepata hapa zani ugura mtaani mabasha angekuwa ameshakuchosha, ungekuwa umeshaandika sana application letter, I want a job nini, ungekuwa unalalamika sana.
Mm.
Sasa watu wetu wameomba kazi mtaani, wamezunguka, wamechoka. Kwa hiyo akipata sehemu sasa kuanza kudemand mkataba ambacho mwajiri hautaki, unajiombea njia ya kufukuzwa, unaambia I have an application.
Eh.
If you don't want to go, the gate is open. Sasa unachagua kipi? Ujishikize upate hiyo 200,000 au demand mkataba uondoke?
Sasa utaratibu unakuwaje kama asipokuwa na mkataba?
Eh.
Na kushukuru sana. Sasa
Eh.
kwanza naomba nitamke wazi, mkataba ni takwa la kisheria kabisa na ni makosa kwa ajili mtu bila mkataba.
Eh.
Sasa ni kweli mkataba wa kazi anapaswa uombe mfanyakazi kwamba mimi umeniajiri, naomba mkataba.
Eh. Mm.
Lakini kwa nature tulivyo private sector yetu ya nchi hii, waajiri wetu ni wanaogopeka sana kwa wafanyakazi. Kwa hiyo kwa vyovyote vile sisi kama chama kwa kushirikiana na serikali, ndio maana mwanzo nilisema kwamba mimi serikali nawashukuru mno kwa kushirikiana na serikali tumeshaanza haya mambo kuyashughulikia, kuwaelekeza, kwa sababu kitu kingine ambacho kinakosekana nilichogundua ni elimu ya sheria za kazi na uwepo wa vyama vya wafanyakazi mara pa kazi kwa waajiri na kwa wafanyakazi.
Mm. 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 Mm.
Kwa sababu unaenda ukaenda kama mimi hapa na chama kama bana, tumekuja sisi ni chama cha 1 2 3, kazi zetu ni 1 2 3. Kwanza mfanyakazi mwenyewe haoni, yani haoni umana mpaka siku anafukuzwa. Tunajua kuna chama, kumbe vitu ni very important kwa navyo mapema. Kwa hiyo tunaendelea kushirikiana na serikali kutoa elimu ya sheria za kazi, waajiri waelimishwe, waone umuhimu wa kutoa mikataba, kwa sababu mkataba pia unamfavor hata mwajiri, sio mwajiriwa tu.
Mm. Mm. Mm.
Kuna haki. Unajua sheria ni nzuri sana, mimi ninachoipenda sheria. Sheria iko hivi, unaona hivi vidole hivi, huku ni msonta mtu aliyeko mbele yangu, lakini huku najisonta mimi mwenyewe.
Mm.
Ndio uzuri wa sheria.
Mm.
Kuna haki pia za mwajiri, lakini pia kuna haki za mwajiriwa.
Mm.
Kwa hiyo hawa waajiriwa wanaovunja mikataba ovyo ovyo, kuna sheria zinaweza kuwabana.
Mm. Sawa sawa. Sasa maanake hapo ulikuwa unazungumzia swala la haki na wajibu. Maanake kama una haki pia una wajibu pia wa kutumia hiyo haki. Sawa. Tukiachana na changamoto hizo zilizopo, hizo changamoto ziko nyingi na sio tu kwenye kada ya walimu, hata kada nyingine, madereva na watu wanafanya kazi, inaonekana watu wanafanya kazi bila mikataba na sababu ziko nyingi. Kama nyingine ni hizo ambazo umezieleza.
Lakini wakati mnayashughulikia hayo, tunaangalia ustawi wa huyu mwalimu, anaweza vipi kujikwamua na mazingira yake, na yeye pia akaongeza kipato chake, hata kama ana mkataba, lakini ule mshahara hawezi kutosha. Mnakuwa na nyie mna mkakati gani ama mna mpango gani kuwawezesha wenzenu kufikiria sasa kuanza kuona namna gani wanaweza wakajikwamua kiuchumi? Chogo.
Asante. Kama ulivyosema, naamini mshahara haujawahi kutosha, hata uwe mkubwa kiasi gani. Kwa maana ndio maana sasa kuna umuhimu wa mwalimu au mtumishi yoyote yule, japo tunazungumzia mwalimu, hata aangalie namna ya kufanya ili aweze kuongeza kipato chake. Sasa sisi kama chama, kwanza sisi kama chama ni jukwaa ambalo kupitia jukwaa tunaweza kupata fursa nyingi za kiuchumi na kijamii, lakini jukwaa ambalo ni rasmi. Kwa hiyo tunachofanya cha kwanza ni kuwahimiza walimu wajiunge na chama, kwa sababu mtu kama sio mwanachama kimsingi, hata kama mna mikakati ambayo mnaiandaa inakuwa ni kazi bure. Sisi kama chama miaka miwili iliyopita tulianzisha mfuko, kwa sababu tatizo lilionekana ni kubwa, ukiachilia mbali mishahara, hatuna namna ya kupata pesa kwa maana ya mkopo kama ambao walivyo walimu wa umma. Tulianzisha mfuko ambao tulitafuta wataalamu wa fedha wakatushauri, tukaenda hatua ya kwanza, ya pili na hatua zingine, lakini ilifikia mahala haikufika tulikotaka, kwa sababu ilionekana wanachama hawako active kwenye hilo swala.
Yes.
Kwa hiyo kidogo ikawa ni changamoto. Kwa hiyo walimu ili waweze kupata nafasi nzuri ya kupata fursa zingine nje ya mishahara, lazima wawe na nyenzo nyingine ya kupata kipato kupitia jukwaa rasmi ambalo ni chama cha walimu. Kwa mfano, kuna mwingine anaweza akasema sisi tuna SACCOS labda ya taasisi, labda shuleni tuna SACCOS inafanya 1 2 3, lakini mkiwa wengi, jukwaa ambalo ni rasmi, hata mamlaka za nchi kuwatambua inakuwa ni rahisi.
Yeah.
Kwa hiyo sisi kama chama lengo letu linabaki kuwa pale pale kwamba chama kikishakuwa na nguvu, kwa sababu ni chama rasmi, wanachama kwa wengi, ndio mnaweza kupata fursa sasa ya nini mfanye kuweza kujikwamua nje ya mishahara ambayo siku zote tunasema haitoshi.
Kwa sasa hivi chama mna wanachama wangapi? Walimu wa private schools. Katibu mkuu tena wewe ndio mkuu wa secretariat ya chama.
Katibu wa chama.
Ninakushukuru sana kwa swali zuri. Naomba nilijibu kama ifuatavyo na baadaye nitarudi kwa mkurugenzi alipozungumza. Kwanza bado tuna safari ndefu kwa sababu ya eneo unalosema elimu hivi vyama.
Yaani sasa hivi mna wanachama wangapi? Tuanzie hapo.
Kwa sasa hivi tuna chama 2000 na tunakimbia kwenye 2400, 2400 hivi. Lakini tunaenda mdogo mdogo hivi.
Na mmesha kufanya projection kujua nchi hii na walimu wangapi ambao wako private sector?
Na huko ndo nilikokuwa ninaelekea kwamba kwa nini tunahitajika kutumia nguvu kubwa.
Tuende huko.
Ukirejea kwenye taarifa iliyofanywa na watu wapo wanaitwa ILFC kama sikosei. ILFC hawa ni Integrated Labor Force Survey, wakishikana na watu wa NBS kwa maana ya National Bureau of Standards.
Tafiti ambazo zimefanyika.
Tazama, wakishirikiana na watu na mtakwimu mkuu wa serikali. Nchi yetu inaonekana inawaajiriwa private sectors milioni 6. Lakini kati ya hao watu milioni 6 walio join kwenye trade union ni 87,000 tu.
Trade union kwa maana vyama vya wafanyakazi.
Vyama vya wafanyakazi. Na kwenye nchi tuna vyama vya wafanyakazi 32. Sasa hiyo ni kazi ya vyama na ni kazi ya serikali kutoa elimu. Yaani kiufupi watu wetu wana mwitikio wa chini kuhusu vyama vya wafanyakazi. Wengine wana mindset zao tu kwamba vyama viko hivi mara nini mara nini. Lakini vyama tunatofautiana, kila watu kuna na kuanzishwa kwake. Lakini jambo la msingi kwamba private schools kwa data zilizopo wako walimu 150,000. Ndio maana nikasema tuna safari ndefu lakini tutafika. Lakini ngoja kuna eneo moja la muhimu ambalo mkurugenzi wangu alizungumza na mimi nilizungumze.
Kwa kumalizia sasa, katibu mkuu. Malizia hapo kidogo maana muda wetu umetupa mkono.
Haya, sisi kama chama
Ndio.
kuhusu kumkomboa mwalimu kwenye swala la fursa za kiuchumi, mpaka ninapozungumza hapa tayari tumeshazungumza na benki mojawapo ni benki ya NBC.
Ambao tunatafuta fursa za hao walimu waweze kukopesheka baada ya kuona ule mfuko ulipata changamoto. Lakini kuna mambo ambayo NBC walizungumza tukaona yana mashiko. Tukaenda serikalini. Cha kwanza ulichokiomba, watu wetu wawe na mikataba ya kazi. Ndio maana eneo la mikataba tunaipazia sauti kubwa sana. Lakini eneo la pili, watu wetu, na ni kweli hiyo ni zama ambayo inakuwa hata wenyewe ni mashahidi. Kama hapa wananisikiza na wanaelewa kabisa kwamba watu wetu they are not trusted anywhere, hata serikalini. Ndio maana uwezo kuona mwalimu yote wa private anapewa dhamana ya kwenda kusimamia mtihani wa taifa kwa sababu she or he is not trusted, hawaaminiki. Kwamba leo yupo A shule A, kesho shule B, kesho shule C, yani watu ambao wana move, yani wana move anytime. Sasa tumeishauri serikali.
Ni kwamba ni kweli kwamba nyie huwa hampewi kabisa nafasi ya kusimamia mitihani ya.
Hilo liko wazi kabisa. Hilo liko wazi. Hatuwezi kuja kuzungumza kitu ambacho hapa hakipo.
Hata mmoja. Hata mmoja.
Kusimamia, kusahihisha sawa inaweza katokea. Kusimamia hiyo bado. Kusahihisha wako wanapewa pewa kidogo wa walimu wa sekondari, lakini sio wa shule za msingi. Kwa hiyo sisi tumekutana na Wizara ya Fedha, watu wenye mamlaka na masuala ya fedha. Haya mambo tumeyazungumza kwa kina. Na nilipata bahati pia kushiriki mkutano wa jukwaa la kodi na wawekezaji hapa J ni ICC. Lakini hoja ni kwamba tumeshaiomba serikali kupitia Wizara ya Elimu kwamba kuna haja sasa uanzishe mfumo wa walimu wa shule za private ambao huo mfumo utawaweka pamoja mle na kuwafanya watambulike kwamba huyu mwalimu Goodluck ni mwalimu amefundisha shule fulani, mshahara wake ni huu na huu, namba yake ni hii. Siku akiondoka tunaondoa tu kwenye mfumo wa private tunapeleka kwenye mfumo wa serikali. Hiyo itajenga trust na watakuwa na sifa ya kukopesheka kubwa.
Sawa sawa, nashukuru sana. Mimi nawatakia kila la heri kwenye chama chenu na muendelee kuwatetea maslahi ya walimu.
Asante sana.
Tunawashukuru pia.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, katika eneo hilo la kutetea maslahi ya walimu naona umejaribu kututoa wasiwasi. Kila la heri.
Asante sana.
Mkurugenzi wa mafunzo pia kila la heri. Huyu hapa ni mwenyeji kidogo.
Aliniambia kama mimi.
Anafika fika kuchambua chambua masuala ya elimu yanakwendaje kwenye nchi hii. Karibuni sana.
Asante sana ise.
Asante sana.
Haya.
Shukran sana. Tunakamilisha hivyo kwa sasa tukizungumzia kuhusiana na fursa hizo na namna walimu pia wanavyoweza kujikwamua hususan kiuchumi kupitia majukwaa mbalimbali. Tutarejea kuendelea nawe baada ya muda mfupi.